Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Muhammad bin Abdullah wa alihi wa ashabihi wasallam. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia leo hii tena kukutana kuzungumza kuhusiana na afya ya mfungaji. Kama ambavyo ilivyokuwa ada yetu, kipindi hiki chetu kitakuwa kinakurejea kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alhamdulillah mpaka sasa tumezungumzia mambo mengi. Na leo ninataka tuzungumzie sasa kuhusiana na funga na maradhi yanayotokana na mfumo wa chakula. Na ninapozungumzia maradhi yanayotokana na mfumo wa chakula, hapa nataka nizungumzie kuhusiana na yani vidonda vya tumbo, gesi au na uzalishaji wa asidi. Haya ni maradhi ambayo mara nyingi yanaendana kwa sababu hata matibabu yake pia huwa yanafanana. Na mtu ambapo anatakiwa alifahamu tu ni kwamba binadamu kama tulivyo zamani, mwanzoni kabisa wakati nilizungumza kuhusiana na mfumo wa chakula. Na nilipozungumza mfumo wa chakula, mwisho wa siku nikazungumzia kwamba kuna mmeng'enyo wa chakula umegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Mmeng'enyo wa chakula unaanzia katika mikono yako unapokuwa umeshika chakula. Mmeng'enyo wa chakula unakuwa umeanzia unaenda katika mdomo. Mmeng'enyo wa chakula unakuja katika tumbo, unaenda katika utumbo mdogo, una maji yanaenda kwa kufyonzwa katika utumbo mkubwa. Sasa hivi ni vitu ambavyo anatakiwa mtu avifahamu. Lakini cha kufahamu zaidi ni kwamba tunapokuwa tunazungumzia kuhusiana na mmeng'enyo wa chakula, hasa katika tumbo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kunakuwa kuna vitu vinavyozalishwa ambavyo nilishawahi kuvitaja mwanzoni. Inazalishwa kitu kinachoitwa ni gastric juices. Hii gastric juice ndani yake ina contents tofauti tofauti. Moja ya contents zake ni mucus, moja ya contents zake ni hydrochloric acid, moja ya contents zake ni enzymes, lakini pia content yake nyingine ni hormones. Hivi vitu vyote hivi vinakuja kurahisisha katika mmeng'enyo wa chakula, hasa au hususan vyakula vya aina ya protini. Sasa unapokuwa mtu umepata hamu ya kula au umeanza kufikiria kuhusu chakula au umekiona chakula, basi mwili wako unatengeneza mekanizmu ya kutaka kuwa tayari kukipokea kile chakula. Na unapotengeneza mekanizmu ya kutaka kupokea kile chakula, ni kwamba uzalishwaji wa hivi vitu vinakuja. Sasa inatokea shida ni kwamba iwapo mtu ambaye anakuwa amefunga akaanza kwa mfano kufikiria chakula, maana yake nini? Kwamba uzalishaji wa hizi contents zitakuja tena katika mwili wako, itazalishwa kama kawaida katika mwili wako. Kwa hiyo kama ikija afu yakuta chakula chenyewe hakipo, ndio mwanzo wa mtu kuanza kupata vidonda vya tumbo, ndio mwanzo wa mtu kuanza kupata gesi nyingi katika tumbo lake, ndio mwanzo wa mtu kuanza kupata acidity nyingi katika tumbo lake. Yaani kwa sababu umezalisha hydrochloric acid ambazo hii acid peke yake ni concentrated, very concentrated acid. Iwapo kama kutakuwa hakuna balance, kama hakuna balance kati ya uzalishaji wa hii acid na uwepo wa ile chakula, au ikawa pia hata production ile mucus ni ndogo, maanake ni kwamba ile acid itaenda katika tumbo na kuweza kukwangua tumbo lako na mwisho wa siku kuanza kupata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba mtu ambaye anakuwa amefunga wakati mwingine pia huwa wanapata shida ya maumivu ya tumbo, kwa maana anakuwa anapata akishaanza kupata njaa, kunakuwa kuna uzalishaji wa asidi mwilini au katika tumbo lake, ambalo hii asidi inapokuwa inakuja inaendelea kwenda kuunguza katika ile eneo ambapo tayari kuna vidonda. Kwa hiyo hiyo ni matatizo miongoni mwa matatizo ambayo yanaweza katokea kwa watu ambao wanaofunga. Lakini tafiti pia zinaonyesha, kwa mfano mwaka 2009 nchini Uturuki kuna baadhi ya tafiti ilifanyika ikaonyesha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umeonyesha kwamba kulikuwa kuna ongezeko kubwa sana la watu ambao wanaopata upper gastrointestinal bleeding, yani kutapika kwa mfano, yani kubleed au kuvuja kwa damu ambao kunahusishwa na mfumo wa juu wa chakula, yani ni upper gastrointestinal bleeding, na kiasi ambacho kulikuwa kuna kesi 43 ukilinganisha na kesi 28 katika miezi ya kawaida. Yaani mwezi wa Ramadhani ilionekana kuwa kuna kesi nyingi za watu ambao wanakuwa na upper gastrointestinal bleeding kuliko katika miezi ile ya kawaida. Kwa hiyo kwa mazingira haya yanatupa picha tu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani na vidonda vya tumbo Vidonda vya tumbo huwa vinaweza vikatokea zaidi na matatizo yakawa ni makubwa sana kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani kuliko katika miezi ile mingine. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni ya msingi ya mtu kujua. Kwa hiyo mtu anapokuwa na vidonda vya tumbo ni muhimu sana kujua kwamba yanaweza katokea baadhi ya matatizo madogo madogo kama haya ambayo yanatokea katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hiyo leo natakiwa nianzie hapo kwamba tukitoka hapo kesho tutaendelea kuzungumzia kuhusiana na matatizo ambayo yanatokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na vidonda hivi vya tumbo na ushauri gani tutakuja kutoa kwa watu ambao tayari wana vidonda vya tumbo na wanaotaka kufunga katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.